Kuna habari kwamba ripoti maalum ya hali ya viwanda na biashara katika bara la Afrika imeonyesha kuwa Tanzania, Kenya na Uganda bado zinahitaji mapinduzi makubwa ya uzalishaji wa bidhaa ili kukabiliana na ongezeko la bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi hizo. Akizungumzia ripoti hiyo iliyozinduliwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki Joyce Mapunjo, amesema Tanzania bado inakabiliwa na changamoto kubwa ya kuwa na viwanda vingi ambavyo vitazalisha bidhaa ambazo zitauzwa hapa nchini kutokana na ubora huo kutokidhi soko la kimataifa.
Wenzetu wametayarisha ripoti ambao wanaunganisha masuala ya biashara na viwanda, kwamba biashara inategemea viwanda, viwanda vinategemea biashara. Sasa mimi nimepitia ripoti ile, naona ina mchango mzuri sana. Umeangalia vizuri Tanzania tulipofanya mpaka sasa hivi kwenye mambo ya viwanda na biashara. Lakini sasa hivi mwelewe kwamba tunaelekea katika kutengeneza mpango wetu wa miaka 5 ambao utaweka mkazo zaidi kwenye mambo ya viwanda.
Viwanda ndivyo vitaweza kusaidia kuongeza thamani kwenye bidhaa tunazozalisha ili kusudi tusiwe tunauza nje bidhaa, yani bidhaa ghafi, na pamoja na biashara, ili kusudi tufanye biashara kwenye bidhaa ambazo tunazitengeneza na tunazizalisha na kuzitengeneza hapa nchini.
Kama tunavyojua viwanda vinategemea sana biashara. Kiwanda kikizalisha bidhaa yoyote kinahitaji hiyo bidhaa iuzike. Sasa tumejaribu UN au UNECA imefanya utafiti na kuangalia jinsi gani biashara inaweza ikahamasisha maendeleo ya viwanda nchini.